Bwana asifiwe sana. Faida nyingine ya kiroho, husababisha miujiza ya kiungu kutokea. Bwana asifiwe sana. Husababisha miujiza. Vifungo vikiondolewa, misingi mibovu ikiharibiwa, husababisha miujiza ya kiungu kutendeka, na sio miujiza ya kutengeneza, sio miujiza feki. Mungu atuhurumie sana. Kuna miujiza ambayo unasema hakika Bwana hapa amehusika, unamtukuza Bwana. Miujiza mingine, miujiza ambayo watu huitengeneza kwa faida zao wenyewe. Mungu atuhurumie sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Faida nyingine, huleta badiliko halisi la maisha ya mtu rohoni. Huleta badiliko halisi la maisha ya mtu rohoni. Yaani mtu anajisimamia mwenyewe, kama hana vifungo, kama hana misingi mibovu, anajisimamia mwenyewe. Hahitaji usimamizi wa mtu, hahitaji usimamizi wa mchungaji, hahitaji usimamizi wa mzee. Yeye mwenyewe anajisimamia, anajua wajibu wake. Anajua niwepo ibadani, anajua ni mwabudu Mungu, anajua nimtolee Mungu, hata sukumwa sukumwa, maana ndani yake tayari misingi mibovu imevunjwa vunjwa, yuko huru. Wajibu wake anaujua, anajua mi Mungu ameweka kitu fulani ndani yangu, kile kitu nataka nikipalilie, kile kitu lazima nikifanye king'are. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe.